Huyu naye nilimtoa hapo Kiangu, naye sasa ni mchungaji. Hebu piga makofi kwa Yesu. Maiki, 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 fundi mitambo tafadhali. Niko. Mpe. Kama kuvaa mwili. Ukisoma Isaya sura ya 7 inazungumzia Isaya nabii alivyomuona Yesu amezaliwa kama mwanadamu. Utaona hapa anasema aliona mtoto mwanamume na begani mwake kuna uwezo wa kifalme. Pale inapozungumzia uwezo wa kifalme, alikuwa anaonyeshwa Masihi, anaonyeshwa Yesu kwamba anazaliwa. Na baadaye ukisoma mstari sura ya 53 Isaya, huyu Isaya anaonyeshwa jinsi gani yule mtoto ameangikwa msalabani, amesulibiwa. Biblia inasema kwamba alimuona yuko msalabani, alafu amekataliwa na watu, watu wamemkataa. Walichotokea baadaye wakamsulubisha. Walivyomsulubisha, na Yohana anaonyeshwa ile damu sasa inasamehe, ile damu sasa inaponya magonjwa. Hebu mshangilie Yesu hapo. Sasa Isaya anatabiri miaka 700 kabla ya Kristo kuzaliwa, anatabiri ndio Yesu anakuja kuzaliwa. Ni miaka mingi sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalitabiriwa na mitume na manabii kwamba atazaliwa, halafu huyu atakataliwa na watu. Hata leo watu wanapomkataa Yesu sio mageni, ilitangulia tangu kipindi kile. Hata alipozaliwa kule Israeli walimuona kama mwana wa Yusufu, wakati sio mwana wa Yusufu, ni mwana wa Mungu. Nitaeleza kidogo hapa, maana inaletaga ukakasi. Inaletaga ukakasi ukisema Yesu ni mwana wa Mungu. Nisikilize vizuri, nitahubiri kwa muda mfupi niwe na maombezi, lakini ili unielewe, kwa sababu Yesu alifanya mambo matatu. Ukisoma ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24, utaona pale Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri, akifundisha na kuponya magonjwa. Na ndio aliyotutuma mambo matatu. Kwenye kitabu changu, vitabu vyangu vya uponyaji wa kimungu nimeelezea sana. Alifanya mambo matatu na ndio injili kamili. Injili kamili lazima watu wahubiriwe, waambiwe njia ya Mungu. Na baada hapo unakuja sasa, lazima tukufundishe. Baada ya kufundisha, una matatizo, lazima tukuombee matatizo yatoke. Kupona ni lazima. Kupona ni sehemu ya baraka. Jana nilizungumza, Yohana alimwombea Gayo. Ukisoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza iko sura 1 mstari wa 2, anasema mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mambo matatu, sikiliza, Mungu anataka ufanikiwe. Anasema mambo yote yepi ya duniani? Elimu juu, pesa juu, utajiri juu, magari juu, kila kitu juu. Ndio kusudio la Mungu. Mungu alituumbia tubarikiwe, lakini dhambi ndio inaharibu mfumo wa baraka zako. Sasa Yohana anamwambia Gayo, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Kumbe kuwa na afya ni baraka. Unaweza ukawa na pesa bilionea, trilionea, lakini kama unaumwa ni mgogoro. Ndio maana leo watu wanaenda India, wanaenda nchi mbalimbali kutibiwa, wanatafuta uponyaji. Lakini nataka nikuambie, yuko mwanaume mmoja aliyekufa akafufuka, anaitwa Yesu. Amekuja kuchukua magonjwa yako. Na sio hivyo, roho yako ifanikiwe. Kufanikiwa roho ni kumgeukia Mungu. Kwa sababu unaweza ukawa na afya, ukawa na pesa, lakini kama hujatubu dhambi, ukifa wewe moja kwa moja breki, huko chini kunaitwa kuzimu, kwenye mangojeo watenda dhambi, na baadaye unafufuliwa hukumu ya mwisho. Hiyo ni ya kutisha. Kwa hiyo Isaya nabii alimwona Yesu ameangikwa, amesulubiwa, anateswa, lakini akawa anaona damu inasafisha dhambi, anaona damu inasafisha dhambi, inaponya magonjwa. Baadaye Luka sura ya kwanza inazungumza jinsi gani huyu Yesu alivyozaliwa. Ina maana Mungu mwenyewe alivyoona mitume na manabii wameshindwa, akaamua kuteremka mwenyewe, akabeba mwili wa mwanadamu. Nataka nikwambie, nisikilize leo, Ni Mungu, Yesu ni mfalme, Yesu ni Bwana, na yuko jioni ya leo kuponya. Yuko hapa, naona iko nguvu yake ya kuponya. Sina wasiwasi kwa sababu nimemuona. Sikiliza, nilikutana na mama mmoja kabla sijaelezea hapa hapa Mtwara, sitaji jina kwa sababu ni wengi na wahudumia, miaka hiyo ya nyuma. Yule mama alikuwa na mtoto kiwete miaka 9, akiwa na mwaka mmoja yule mtoto akawa amepata kama polio. Kwa hiyo miguu imejikunja. Yule mama kazunguka maeneo mengi Mtwara, kaenda Dar es Salaam kwenye mikutano mingi, kaenda mpaka Nairobi. Alipoenda kwenye vyombo kuangalia, sema utumbo wake ni mwembamba. Kwa yule mtoto akawa miaka yote anakulia, yani anakuwa kwa kunyweshwa uji laini. Kilichotokea baadaye akamwambia hata hivyo figo zake ni mbaya. Yaani huyu wewe mama andaa sanduku la kumzikia. Akarudi Mtwara na ameshazunguka kwenye mikutano mingi. Baadaye kilichotokea, kulikuwa na mtoto wake alikuwa anaabudu pale Shangani. Akamwambia mama, mimi pale ninaona wagonjwa wengi wanapona. Sasa kwa nini tusimpeleke kwa mchungaji? Mchungaji George asema, na wewe kichungaji chako, maana si tunavyoita kichungaji. Nimeenda kwa wahubiri wakubwa, nimeenda kwa wahubiri wakubwa wa kimataifa, maana alishazunguka Dar es Salaam, mikutano yote ya Jangwani kaimaliza. Nisikilize jioni ya leo, unawezekana umeshaenda kwa wahubiri na walimu wengi, hujapata msaada, una tatizo. Tatizo hili jioni ya leo nataka nikuonyeshe tatizo alilonalo. Unamwangalia mtu mmoja apokee uponyaji, mwangalie Yesu aliyekufa akafufuka, yupo hapa. Tunaangalia watu, ndio maana tunashindwa kupokea. Nilieleza juzi, hakuna mwanadamu anaweza kuponya ila yuko mmoja tu anaitwa Yesu. Si tunamleta Yesu kwako. Nasikia kuumia, kuna watu hawaamini, hawaamini miujiza, hawaamini matendo makuu. Nisikilize leo na kuhamasisha, nataka nikuambie iko miujiza. Kwa macho yangu miaka 29 nimeona viwete wakinyanyuliwa, nimeona viziwi wakifunguliwa, nimeona watu wasio na vizazi wakiwekewa vizazi, nimeona watu waliochanganyikiwa Mungu akiwaponya. Na yuko hapa jioni ya leo, yupo. Naziona nguvu zake ziko, yuko tayari kuponya shida unayo wewe. Yule mama alipoambiwa, sana kichungaji chako hicho unang'ang'ania George, kwani mimi ndio mwenye uwezo? Mimi sina uwezo wote, sina kitu chochote, ila niliyembeba anaitwa Yesu. Huyo ndio mwanaume, huyo ndio Mungu, huyo ndio mwenye uweza. Akaniambia, haya mlete basi, kwa dharau. Alikuwa anakaa chini huko, sikutaji mtaa. Basi aliponiambia nikasikia sauti ananiambia, nendeni Sayuni siku 3. Hii ni lugha ya mafumbo ya kiroho. Siku 3 nikamwambia vijana wangu kama 4 hivi na binti mmoja, kwa jumla 6, tuingie Sayuni tumuulize Bwana. Wakati naendelea tunaingia Sayuni kwenye maombi, unajua nisikia sauti inaniambia, nitatenda kitu kipya Mtwara, watakaosikia masikio watawasha, watakaoona watakodoa macho. Unajua miujiza inapotendeka watu wanakodoa macho, wanasema hivi huyu, hivi huyu. Hata wewe ukiokoka ni muujiza. Muujiza wa kwanza kwa mwanadamu ni kutubu dhambi, kusamehewa. Sio kiwete kutembea, wala sio kipofu kuona, maana ni mwili tu. Lakini mtu kusamehewa dhambi, kusamehewa dhambi, huo ndio muujiza mkubwa. Unajua watu wanatakaga miujiza hii ya mwilini. Hii ni vitu vidogo kwa Yesu hivyo. Mimi huwa nawaambiaga watu, yaani kuponywa, kufunguliwa ni vitu vidogo, lakini uponyaji wa ndani, uponyaji wa roho, maana roho itadumu milele, roho itaishi milele kwa Mungu. Ndio maana nakwambia jioni ya leo, kuna siku leo Mungu anataka kufanya kwako. Kinachotakiwa ni kuamini. Kilichotokea yule mama, tulivyoenda siku ile, nimemkuta mtoto pale nyumbani kwake, amemkalisha mpakani, miaka 9, ni kijana kapoza. Basi nilipofika kwake, ambia mchungaji, nasikia wewe unaponya. Nikamwambia nani aliyekuambia? Huo ni uongo, mimi siponyi wala sina uwezo. Nishawaambia tangu juzi hakuna mwanadamu wala mchungaji anaweza kuponya, ila sisi tuliomba jina la Yesu ndiye anayeponya. Sisi tumepewa kuweka mikono.
Tumepewa kuweka mikono, na hakuna nabii wala mtume wala mwinjilisti wala askofu, ila yuko Yesu. Sisi tumepewa kumwita Yesu, na hapa tunamwadhimisha Yesu kwa sababu yeye ndiye anayefanya. Hata akiponya wagonjwa, hata utakapoponywa, utakapofunguliwa, anastahili yeye Yesu pekee, kwa sababu yeye ndio mtendaji. Sikiliza, baada ya pale, unajua kilichotokea nini? Anaambia hivi, yule mama alikuwa kama anakufuru, mimi nikasema huyu mama ajabu sana. Anasema, mchungaji George, huyu mtoto nimegharamia mpaka sasa hivi kuzunguka kwake milioni 9. Wakati huo miaka kama 7-8 iliyopita, ni hela nyingi, ni hela nyingi. Sasa mtoto huyu hapa alipo amepoza, alafu tumbo mdogo, alafu figo zina matatizo. Akaniambia pembeni, hivi hapa nimeandaa hela ya maziko. Unajua kuna watu wamekata tamaa, alafu amejiandalia sanda. Sikiliza leo, wewe umejiandalia sanda, huna haja kujiandalia hela za kujizika. Yesu yuko hai, atarudisha uzima, atarudisha afya kama utaamua kuja kwake. Huna haja kukata tamaa. Kuna watu walijitamkia kifo, lakini leo wanaishi. Baada ya pale, anaambia mchungaji, tukafika mbele ya watu, baadaye alivyonong'oneza, ananiambia mchungaji, kama Yesu huyu yupo, mtoto huyu kupona huyu, anasema mbele yetu, mtoto huyu kupona huyu, mimi ndio nitaamini Yesu yupo. Nikamwambia wewe mama, sikiliza, Yesu yupo. Hata kama wewe huamini Yesu yupo, hata hapa yupo. Yupo anatenda miujiza. Shida iko kwako wewe. Wakati anasema hivyo, sauti ndio ikanijia ya Yesu inaniambia hivi, sikiliza George, shida ya huyu mama sio wahubiri, sio watu waliomba. Shida huyu mama alikuwa anaenda na title, yani jina la mtu. Anaenda na jina la mtu kwamba akiniwekea fulani nitapona. Ndio shida ulio nayo wewe. Wewe umeenda na majina ya watu, na Mungu hataki jina la mtu lipate sifa, anataka jina lake Yesu peke yake lipate sifa. Umeenda na majina, na wengine nimesema jana mmesafiri, wengine mmetafunishwa michanga ya makaburini, mmetafunishwa sabuni, mmetafunishwa chumvi. Najua mnazo chumvi, mafuta mmekunywa na kuoga. Hebu nipe maji yale kidogo, petroli. Petroli kidogo, rejea. Mimi naweza nikapata ufunuo juu ya mgonjwa fulani hapa, nikaambiwa acha hapo hapo, yana kazi yake, niache hapo hapo. Haya, mimi naweza nikapata ufunuo juu ya wewe, tatizo lako, alafu Mungu akaniongoza akaniambia, hebu yaombee haya maji. Haya maji nikiyaombea kwa dakika, kwa sababu ni ufunuo wa Roho Mtakatifu, alafu ukanywa ukapokea uponyaji. Na yaliyokuponya sio maji, ni mimi nimeomba kwa jina la Yesu, ile nguvu imeingia humu ndani. Sikilizeni, huo ni ufunuo wa wakati huo, lakini siwezi kujengea doctrine, fundisho kwamba watu wote wagonjwa wote Mtwara sasa foleni, haya sasa maji, uponyaji uko humu. Na ndivyo wanavyotapeli watu. Chupa ya 500 unauziwa 10,000. Wajanja wanapiga pesa. Siwezi kujengea fundisho katika ufunuo, na ndio wajanja watu wanatapeliwa, watu wanafanyiwa biashara. Mafuta yanaombewa, unanunua 10,000, 100,000. Sikiliza, huo ni uongo wa shetani, ni wizi wa mchana kweupe. Yesu amesema katika Mathayo 18, mmepata bure, toeni bure. Huduma ya Mungu haiuzwi. Hata kuniona mimi siwezi kuweka pale reception, mapokezi, mhudumu andikisha kwa risiti 200,000 ya kilo. Ndio mnavyofanyiwa Tanzania. Umefanyiwa wewe. Yesu hakufanya hivyo. Yesu hakufanya hivyo. Yesu alikuwa rafiki wa wote. Yesu hakuweka Na masters zao wanaongoza kama kondoo aendao machinjoni. Mnatapeliwa. Hizo ni dalili za siku za mwisho. Watakuja manabii wa uongo, watatenda ishara na miujiza kuwapoteza yamkini hata wateule. Unapotea, unapotea. Hii ndio injili kamili. Injili kamili ni toba, si vinginevyo. Pigia Yesu makofi hata kama ni chungu. Mimi najua huwezi kupiga makofi sawa sawa hapo. Nyie mtakaye kuambiwa kweli, lakini mimi Mungu alichonituma akaniambia sema kweli. Nikamgundua yule mama. Nikamwambia mama, shida yako ni hii. Shida yako ni imani. Ulienda kwa maono ya mtu, ulimtazama mtu. Sasa nisikilize, ondoa hao watu. Hata mimi nikamwambia sina uwezo wa kuponya mtoto huyu, sina uwezo. Nikamwambia mama, sina uwezo wa kuponya mtoto huyu, lakini niliye naye anaitwa Yesu. Huyo ndiye atakayeenda kumponya mtoto huyu. Sikiliza, hata kama unasema hauamini, nataka nikuhamasishe, hebu pokea imani yangu, tuungane na wewe, tumwamini Mungu kama aliyemuumba. Anajua viungo vilivyopindana, maana miguu ilikuwa ni kubeba kupindana kabisa hivi. Nikamwambia huyu anaweza karekebisha hivyo viungo. Akasema mchungaji, nisaidie, nimechoka, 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 maana sifurahi wala sifurahi. Haya basi, sisi tukaimba, nikamwambia binti yangu, hebu imba wimbo wa kuabudu. Tukaimba pale dakika moja, tukaanza kuweka mkono, wala sio ya nguvu wala kucheza cheza sana nini kujirusharusha kama bali Yaani ninapokuwekea mkono nisikilize. Tunapokuwekea mkono iko nguvu ya Mungu. Tunapokuwekea mkono sio lazima nikutikise, nikuangushe, nikupige ngwala. Maana si mnaopenda nyinyi mbwembwe? Mnapenda mbwembwe hii. Muulize jirani yako unapenda mbwembwe? Kuna mbwembwe na wanadamu wanapenda mbwembwe, wanapenda vituko. Injili ya Yesu haina vituko. Na hata ninapokuombea mimi sio lazima uanguke. Kinachokuangusha kuna mawili, nguvu za giza au nguvu za Mungu. Na wala siwezi kukusukumiza tu mpaka uanguke ndio upako. Hakuna. Upako upo tu. Hata kama huanguki, nguvu ya Mungu ipo tu. Na sio kanuni ya Mungu mpaka uanguke ndio uponyaji umekolea. Hakuna hiyo. Mchungaji hana upako, upako upo tu. Sikilizeni. Watu kaomba baba. Kwa jina la Yesu tunakemea, tunavunja, tunaharibu, tunateketeza. Tukasikia mtoto analia, kemea, kemea, baadaye akatulia. Sauti ndani ya Yesu ananiambia tayari amepokea uponyaji. Mwambie mama yake. Miguu haijafyatuka lakini nasikia sauti. Nikamwambia mama, mtoto huyu tayari ameshapona. Ambia mchungaji yeye ananiambiaje? Mbona miguu? Nikamwambia hiyo sio shauri yangu, lakini nilichoambiwa na Yesu amepona. Amini hili neno. Unapohubiriwa neno amini lina nguvu. Baada ya pale tukaondoka. Kumbe usiku ule yule mtoto amelala, alikuwa anabebwa kupelekwa chooni usiku, anataka kuamka. Kumbe Yesu mwenyewe aliteremka kwenye kona ya chumba. Anasema alimuona mtu mweupe, tulikuja kumuuliza baadaye. Alimuona mtu mweupe na fimbo ya dhahabu inang'aa. Anasema yule mtu huwezi kumwangalia, ana macho makali ya moto kama jua kali, hakuweza kumwangalia. Baadaye alimwita jina lake, akamwita jina lake akamwambia simama. Usiku huo sasa akatoka kitandani na miguu yake imefyatuliwa tap, karuka chini. Mama mtu anataka kumdaka, vipi mbona anaanguka? Akasema hapana mama, unamuona huyo ameniambia nisimame. Yesu yupo, Yesu yupo. Hata kama uamini Yesu yupo, wewe jioni ya leo muamini yupo. Kuamini kwa moyo na kukiri. Mtoto yule akasema mama sana kodoa macho, anamuona mtoto kwa sababu miguu ilishapoza yote. Anamuona huyu mtoto anashika ukuta, anashika ukuta, huyo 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 anaenda chooni mwenyewe, huyo anarudi mwenyewe, kashika ukuta, miguu tu haina nguvu, huyo huyo kapanda kitandani. Asubuhi akitegemea itafyatuka, yule mtoto siku ya pili pale mtaani wanamuona huyo mtoto anatembea, watu wanauliza hivi ni kitu gani hicho?
Kilichotokea mtoto wako miaka 9 atembee. Anasema mwenyewe alitokewa na mtu usiku, anasema alimuona anang'aa, lakini najua ni Yesu. Yesu ashindi lolote. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu ashindi lolote kwako. Yesu ashindi lolote, ashindi lolote, yuko hapa. Alidhihirishwa, aliletwa ili azivunje kazi za shetani. Yesu yupo ili kumwondoa shetani ndani yako. Unateswa na shetani, unateswa na mapepo. Jioni ya leo yuko. Nieleze kidogo, dakika 5. Kisoma Luka sura ya kwanza inazungumzia kule Nazareti, binti mmoja Mungu alikuwa amemteua anaitwa Mariamu. Mungu akaamua kupitia kwake azaliwe mkombozi. Biblia inasema kwamba mwezi wa 6 malaika Gabriel akatumwa na Mungu. Malaika wanatumwa na Mungu na hawa ni watumishi wetu. Akaenda katika mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira, alikuwa hajajamiana na mtu. Alipokwenda kule akamtokea, akamwambia, salamu uliyepewa neema na Bwana, Bwana yuko pamoja nawe. Mariamu anashangaa, anasema salamu hii ni ya namna gani? Akasema, Mariamu, sikia, umepata neema. Mariamu, umepata neema. Inaposema neema ni kupendelewa, kuhurumiwa, kuhurumiwa na Mungu. Hata wewe umepata neema kuja hapa. Mungu amekupendelea kusikia injili hii, anataka kufanya kitu kwako. Sasa umepata neema, Bwana yuko pamoja na wewe. Tazama, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume, huyu ataitwa mwana wa aliye juu, ataitwa mwana wa Mungu, maana Mungu amempa kiti cha enzi baba yake Daudi, baba yake. Sikiliza Mariamu wakati anaambiwa hayo, itakuwaje? Maana sijui mume, nimechumbiwa. Sio kama leo mabinti wanachumbiwa, wanajuana hata kabla ya ndoa. Sikiliza, watu hawajui kujitunza sababu ya vifungo, sababu ya vifungo. Ukiona na zini, ukiona na zini unafanya uasherati, ni pepo la uzinzi. Huku pwani anaitwa majini mahaba, yanaoaga wanaume, yanaoaga wanawake, maana haya ni mashetani. Sikiliza, ukijiona kicheche ni pepo, jini ndio linalokufanya umwache mke wako, umwache mume wako, uache binti yako, wanashangaa na zurura zurura. Ni jini. Jini haliogopi. Jini linamwogopa mtu aliye na jaa Yesu.
Amen. Amen.
Jana nilieleza hapa. Mtwara hii, sikiliza, Mtwara imejaa mashetani.
Amen.
Na ndio maana nimewaambia tunataka tusafishe mji huu ili watu wabarikiwe. Nisikilize. Siku moja wakati natoka nyumbani kwangu, wakati naishi Shangani, natoka kanisani maombi yale asubuhi saa 12:30, saa 12 kasoro. Natembea hivi, nakata kona, kuna nyumba fulani. Nakutana na mama mmoja. Yule mama namfahamu. Unasikia? Kumbe jini limevaa umbile la yule mama. Sasa mimi nimefika kama hapo na kwenye jukwaa, nilikuwa naangalia message fulani kwenye simu. Sauti ya Yesu inaniambia, George, omba. Nasikia sauti, omba. Sema niombe nini? Si mama fulani kaweka mtandio wake anapita asubuhi. Ananiambia omba. Nikaanza kuomba katika roho. Maana ukiokoka unapewa roho, roho wa Mungu, unajulishwa kila kitu. Ninaomba, tumefika karibu, ananiambia kemea. Nikasema kwa jina Yesu. Sasa nikasema namkemea huyu mama vipi? Anasema kemea. Ikabidi nitii tu. Kwa jina Yesu. Unajua kilichotokea, sikuamini macho yangu kama kwenye speaker. Yule mama aliyeyuka baba wa! Na huku kuna nyumba na kuna nyumba, nikaanza kutafuta yuko wapi? Sauti ya Yesu inaniambia hayo ni majini yanapita hapa kwenda baharini huko. Yamejaa majini, unaona kama watu. Mashetani yamejaa mitaani. Majini yamejaa kwenye maduka, wengine wanachukua pesa. Huwezi kuyajua hawa. Ndio maana Mungu amenituma juu ya Mtwara, lazima ifunguliwe, watu wafunguliwe, watu waponywe. Ndio mashetani kumejaa majini, maofisini majini, kwenye biashara majini. Mtu hafanyi biashara mpaka auwe aweke nondoje. Sasa ni laana. Watu wanapomwabudu shetani ni laana. Watu wanapoua watu ni laana. Lazima mji utakaswe na Yesu.
Ili asivunje kazi za shetani. Na yule mwanamke alikuwa anasali. Inawezekana wewe unasali kila siku. Ukisoma ile 13 Luka, akawa anasali, anampenda Mungu kama wanavyosali. Nitamalizia kesho hiyo story ya Yesu. Sikiliza, nielezee huyu mwanamke anasali, anasali. Hakuna asiyempenda Mungu. Unasali, unafanya vema, unasali au unaswali, unafanya vema. Lakini yule mama alikuwa na kibiongo. Una kibiongo gani? Una kibiongo gani? Dhambi ni kibiongo. Dhambi ni ugonjwa. Una kibiongo gani? Ulevi ni kibiongo, uzinzi ni kibiongo, kila kitu unachokifanya kibaya ni kibiongo. Shetani amekukamata, shetani amekuonea, hutaki kufanya hivyo. Sikiliza jioni ya leo, Yesu yuko tayari kukuponya hata kama una magonjwa sugu. Nisikilize. Tulipoomba yule mama, siku ya pili yule mtoto anatembea mtaani anashangaa. Siku ya tatu anashangaa. Siku ya tatu tukasema tumtembelee. Tulipomtembelea yule mtoto alianza kutukimbilia. Alivyotukimbilia, uone shetani alivyo muongo. Alipofika makamu kwenye spika, pepo zikamwangusha chini, zikambana miguu. Pale pale atembei. Nikajua shetani huyu. Unajua si hatuogopagi shetani. Nikamwambia wewe shetani ni muongo, baba wa uongo, kwa jina la Yesu simama, kwa jina la Yesu simama. Nikaenda kumshika mkono, huyo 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 huyo. Sasa hivi sijui yuko chuo kikuu yule kijana, sijamuulizia. Mzima, kasoma kama masomo ya msingi, kaenda sekondari, sasa hivi atakuwa yuko chuoni. Sasa nawaambia vitu halisi, sio hilo tu. Tumeombea watu waliotolewa mirija na vizazi. Mwingine aliendaga India, hapa hapa Mtwara, wengi tu. Kaenda Apollo India, miaka 13 hajashika mtoto. Kule Apollo akamfanyia surgery, yani upasuaji wa kila namna, ukapandikiza mbegu na mume wake, waligharimia mamilioni ya pesa. Waliporudi baada ya mwezi mmoja tayari kaharibika, ujauzito kaharibika. Aliporudi akaja Mtwara akahamishiwa. Sasa akasikia huduma ya maombi na maombezi tunaifanya pale Shangani. Akaja siku analia, ana pesa, ana magari, ana kila kitu, lakini hana mtoto. Anakuja ndani ya ofisi, mchungaji George nisaidie jamani, mtoto mimi, mtoto. Una tatizo, inawezekana wewe sio mtoto, lakini una kitu kinakukera. Jioni ya leo kishtakie hapa, kishitakie hapo. Inachotakiwa ni kutubu tu. Ukitubu Mungu anaanza mambo mapya. Alipokuja ndani nikamwambia habari ya mtoto, nikampa clips fulani za watu ambao tumeombea, nikamwambia haya, wewe una kizazi, wamesema mle tatizo. Haya, huyu aliyetolewa kizazi, nikamwonyesha zile video. Sikiliza ushuhuda. Huyo aliyetolewa mirija na Yesu ameweka mtoto, ameweka watoto, nini kinachoshindikana? Mchungaji, nikamwambia sasa wewe sikiliza mwenyewe, sio mimi, ila wenyewe wametendewa na wapo. Kama ukitaka simu nakupa, wapigie waulize. Sasa mchungaji, sasa naamini. Unaona shida ya watu hawaamini. Kilichotokea unajua nini? Baadaye tukaomba mwezi wa kwanza, wa pili, una lazima uwe na subira, watatu, wanne, watano, sita, kaconceive yule mama, kashika ujauzito.